Mtazamaji wa HBTV, nimepata time ya kuja mpaka Cutting Master Barber Shop mara baada ya kusikia kwamba kuna warembo wengi sana ambao wanajileta hapa kwa ajili ya kupata service ama huduma ya kunyoa. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Wema Sepetu tumeona kipindi cha nyuma alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa anapostiwa sana kwenye page ya Cutting Master Barber Shop. Nikamwona Hamisa Mobetto na warembo wengine. Sasa ikabidi tuweze kufungasha safari mpaka kukutana na mrembo ambaye yuko kwenye huduma VIP. Hii ni VVIP ama VIP?
VIP.
VIP. Natamani kufahamu kwanza nini siri yako ya kuja ndani ya Cutting Master Barber Shop?
Urembo nice.
Urembo.
Kupendezeshwa. Yes.
Cutting Master anaonekana kuwa karibu sana na warembo. Hakuna kingine ambacho anakupa nje ya hii huduma?
Kingine nje ya hii huduma ni kupendeza tu, na kingine labda ambacho watu wamjui ni kwamba Cutting Master anakea sana.
Kweli.
Yaani anamkea mteja.
Anakia sana. Anakia mteja.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwanza kwa nini Cutting Master na sio watu wengine ambao wanafanya kazi kama kwake?
Cutting Master kwa kweli ni mtu wa pekee. Kwa mfano kama mimi siwezi kunyolewa na mtu yoyote yule mpaka nije hapa.
Mpaka uje hapa.
Na muda kweli na yeye nice.
Yeah, okay.
Miaka 3 almost sasa hivi, kwa sababu tangu yuko Kimara.
Miaka 3.
Kwa hiyo ni kama nimelemaa. Lapo zamani kabla sijamnyoa nilikuwa naenda sehemu. Kwa hiyo ni kama nishakuwa na kaulemavu fulani hivi. Kwa bila Cutting Master kazi haziendi.
Bila vidole vya Cutting Master kushika kichwa.
Siendi sehemu yoyote.
Eh bwana.
Yeah.
Najiuliza kitu kimoja tu, mwanzoni Cutting Master wakati anakunyoa mpaka sasa hivi kuna tofauti gani unauona?
Nilikuja alafu lakini nao yeah.
Yes, mom. Good. Hivi bebe bebe huwaga hamind kila siku Cutting Master. Hey, nataka niende kwa Cutting Master, afu kiangalia ni mwanaume kama yeye.
Yeah, mara ya kwanza ilikuwa ana mind, lakini sio kwamba ana mind kwa nini nimeenda kunyolea. Yaani kwa nini uache saluni? Maana mimi nakaa Tabata. Kwa nini utoke huko kote uende ukanyolee Mbezi?
Yeah.
Kwani Tabata hamna saluni?
Kwa nini kwa?
Yeah. Na Isa alikuwa hajajua kipi nachokifuata, lakini nashukuru sasa hivi mwelewa kutokana anaona kwamba niko sawa, yani napendeza kuliko sehemu yote.
Okay, sawa. Warembo wengi inasemekana kwamba wakiwa pamoja na vinyozi kama Cutting Master na vinyozi wengine pembeni, huwa kuna zile skendo zingine zinaendelea. Anatoka naye bwana, yule halipagi hela, kwa upande wake ikoje?
Labda, lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba silipagi hela, nalipa. Kama ni kuomba kupunguziwa, naomba tu kupunguziwa. Ila kama kuna wao wengine, lakini mimi sijaisikia. Ana skendo hiyo. Ni mtafutaji, kwa hiyo anajua nini maana ya pesa. Anajua thamani ya pesa. Alafu
Hebu waambie kwanza wale warembo ambao wanashindwa kuingia kwenye VIP, maana nimekuja hapa Cutting Master mpaka nafika kwenye hiki chumba ni mbinde, na najua pia una ufunguo pembeni pale ambao huwa anafunga. Hebu watoe hofu warembo wengine ambao wanaweza kawa wanaogopa kuja kupata private kama hii
nahisi wanaogopa kwanza neno VIP, kwamba VIP lazima iwe classic alafu bei yake inakuwa juu.
VIP.
Lakini sio kama VIP nyingine, ni classic sawa na gharama yake ni nafuu tu ambao kila mmoja anaweza. Ni VIP lakini ameweka gharama ambayo kila mmoja anaweza akaja.
Yeah.
Uwe na kipato cha juu cha chini, kila mmoja anaweza.
Unaonekana ni mrembo ambao unafuatilia sana mitandao ya kijamii still.
Yeah.
Sasa hivi Harmonize amesajili mrembo anaitwa Angela, na ni miongoni mwa warembo ambao ukiangalia sana kwenye mitandao ya kijamii wanasema ambadilishe muonekano, ambadilishe muonekano. Mwambie jambo moja kuhusiana na Cutting Master Barber Shop, Angela wa Harmonize.
Angela kwani sawa, nimemwona ila sijamfuatilia. Ananyoa?
Hajaanza kunyoa, lakini pia tujamwona akiwa amesuka, tunamwona na nywele kawaida, na baadhi ya watu wanasema kwamba muonekano wake bwana inabidi Harmonize ampeleke Cutting Master Barber Shop anyoe na yeye. Kwa upande wako unaweza kumshauri nini right now?
Kwanza nabidi ni mshukuru aliyosema amlete huku Cutting Master, kwa sababu nahisi anajua kazi ya Cutting Master. Pili, kama ananyoa basi asende sehemu yoyote, aje hapa kwa sababu hapa utapendeza. Yeah.
Okay, sawa. Hebu niambie siri yako sasa hivi ya kuwa unakuja Cutting Master kila siku, kwa sababu najua kuna marafiki wengi huwa wanakuangalia muonekano wako, wanatamani kuwa kama wewe, sometimes pia anajiuliza unapewa nini huko. Hebu waambie nao pia.
Huku hamna cha kupewa tofauti na kupendezeshwa. Basi, yani muonekano wangu ndo huu ambao namshukuru Mungu. Lakini nanyoa, napenda sana kunyoa. Yeah. Kwa hiyo niliona Cutting Master ndo atanipendezesha zaidi na zaidi. Ndio maana niko hivi.
Okay, sawa. Na natamani kufahamu jambo moja. Kuna warembo huwa wanachukulia Kama sehemu ya vinyozi kama hivi, sehemu za kujiremba na vitu vingine, kama sehemu yao ya down ya slope fulani hivyo, wanaamua kuitumia kwa ajili ya kujifaidisha. Kwa upande wako, ulishakutana na hiyo changamoto, naenda kwa kinyozi mwingine nje ya barber shop, halafu akawa anahitaji huduma nyingine nje ya kunyolewa?
Changamoto kama hiyo kwa hapa sijawahi kukutana nayo. Kwanza tangia niwazoee, tunaitana mdogo wangu, dadangu, basi nishakuwa kama family.
Sawa sawa. Okay, sawa. Lakini changamoto hiyo ulishakutana nayo sehemu nyingine labda?
Naweza niseme ndio, lakini mbaya, tuachane nayo, tunaongelea Cutting Master.
Au si?
Yeah.
Mwambie neno moja Cutting Master Barber Shop. By the way, ni kijana, ni mtu ambaye ukiangalia age yake na ambavyo anafanya vinatofautiana sana. Mwambie neno moja kulingana na juhudi na mapambano ya kila siku ambayo amekuwa akiyafanya.
Ya, mi neno moja kwake kwamba tunampenda ya kama wateja wake kwa sababu ya juhudi zake na jinsi anavyotokea, na tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuongezeka, maana ameanzia Mbezi kwa watu, sasa hivi ana ofisi yake kubwa, ofisi kaanza ndogo, sasa hivi ana VIP.
Yes. Yeah.
Yeah, ana makeup ndo kama hivyo amekwambia, ana maharusi. Yeah, kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu azidi kumsaidia, atapata zaidi.
Bwana, asante sana kutupa airtime ya kuweza kupiga exclusive na sisi. Nilikuwa na Flora.
Flora. Yeah.
Sio jina lako la Instagram.
Fiona Cutie.
Wacha, Fiona Cutie. Kwa nini Fiona na sio Flora?
Flora yani, unajua kwanza maana ya Flora?
Nahisi ni kitu kizuri tu ndo nachokitambua.
Ni mimea ambayo inaota juu ya ardhi, ambayo ni maua na kadhalika, kwa ndo Fiona.
Yes. Yeah. Au sio? Noma sana. So, asante sana mwana HBTV.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.